Akizungumza katika mjadala huo unaohusu diplomasia ya uchumi na matokeo ya sensa ya watu na makazi 2022, Balozi Modesti Mero amesema sera sahihi za vyombo vya fedha na uchumi utategemea kuwepo kwa takwimu sahihi za idadi ya watu na makazi utakaounda sera bora za kimataifa za fedha.
Hawezi kuja mwekezaji kuwekeza nchini kwetu kama hajui idadi ya watu ambao watakula bidhaa yangu. Kama huduma ya vifaa vinavyotengenezwa hapa nchini, wataangalia idadi ya watu ili kujua kwamba azalishe bidhaa kiasi gani na thamani gani. Lazima ajue kwamba thamani hii ni ya ghali kwa watu hawa. Kwa hiyo lazima ajue na idadi gani ya thamani ya vitu atazalisha ili kuweza kukidhi demand. Yaani ile demand ya soko ndio anaiangalia, lakini atafuata takwimu za watu, na ndio hapo swala la hii sensa inasaidia kujua kwamba mwekezaji akija hapa anahudumia jamii ya watu wangapi.
Huku mhadhiri msaidizi kutoka idara ya uhusiano wa kimataifa na diplomasia Bedesteria Sabuni, yeye amedai kuwa ongezeko la idadi ya watu litafungua fursa nyingi za kiuchumi endapo serikali itawekeza zaidi kwa rasilimali watu na rasilimali nyingine.
Lakini sensa inatoa tu uelekeo wa mahitaji ya ndani na dunia, lakini pia sensa kwa kuzingatia idadi ya nguvu kazi imependekeza sera zipangwe kuzingatia matakwa ya vijana ambayo ndio nguvu kazi kubwa ya taifa letu. Sasa kivipi diplomasia ya uchumi inaelekeza katika sensa? Moja ni umuhimu wa kupata taarifa ya nguvu kazi iliyoko kwenye jamii, lakini pia nguvu kazi hii inaandaliwaje? Ni aina gani ya nguvu kazi ambayo tunaiandaa? Mahitaji ya nguvu kazi yaandaliwe katika maeneo gani ya kimkakati, hasa tukielekeza zile fursa kuu za kiuchumi, kwa sababu bila kufanya hivyo tutakuwa na nguvu kazi ambayo ni butu, ambayo haina pa kwenda.
Lakini je, ongezeko hili la idadi ya watu lina maana gani katika uzalishaji wa soko la ndani? Precious Mushi ni mwanafunzi wa chuo cha diplomasia Tanzania.
Ikiwa idadi ya wakulima imeongezeka, basi tunapata uhakika wa kukua kwa uzalishaji katika sekta ya kilimo. Hii itapelekea pia kukua kwa kiwango cha mauzo ya kilimo kwenda katika soko la nje na hivyo kuongeza pato la taifa. Fursa hii inakuja na jukumu kwa serikali kuwawezesha wakulima hawa ili kuzalisha mazao zaidi yenye viwango vya juu zaidi kwa kuwapatia elimu ya kilimo cha kisasa wakulima hawa pamoja na vifaa hitajika.
Kwa upande wake, mratibu wa sensa taifa Sefu Mchengo amesema kufanyika kwa sensa ya watu na makazi 2022 kunatoa mwelekeo kwa serikali kupanga mikakati mbalimbali ya maendeleo.
Sensa ya watu na makazi ndiyo msingi wa takwimu zote unazoziona ndani ya nchi, kwa sababu tunafanya sensa kila baada ya miaka 10, lakini kati ya miaka 10 hiyo tunafanya tafiti mbalimbali. Tafiti hizi msingi wake ni sensa. Kwa hiyo utekelezaji wa zoezi la sensa ya watu na makazi ndio unawezesha mchakato wa takwimu na tafiti mbalimbali ndani ya mifumo ya kitakwimu ya nchi husika.
Kwa mujibu wa ripoti ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, Tanzania ina idadi ya watu zaidi ya milioni 61.74, kati yao wanawake ni milioni 31.6 sawa na asilimia 51, na wanaume milioni 30 sawa na asilimia 49. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital.